Kenya, Kenya. Hey! Father Lord, I beg you in the name of your Son, Jesus Christ, please, when you are coming to punish on Kenyans, please punish on only them. Do not punish us for the crimes that Kenyans are committing, God. Even us ourselves seated here, we are tired of them. They are uncontrollable, God. Please, I beg you in the name of your Son, Jesus Christ, do not punish us. Please, punish only them. Ladies and gentlemen, you are welcome to another episode of What Kenyans Cannot Do Does Not Exist. Ladies and gentlemen, yesterday night, some Kenyans break into a New Life Church in Kiridi, Kenya, and stole all the sacramentals. Remember, this is not the first time it has happened. It is not the first time. First, it was the Anglican Church. In the Anglican Church, they didn't store it. They ate it there and there, on top of the altar.
Wa Kirinyaga, we need to talk. What is going on in this country? Hii generation itatuonyesha mambo, Mwashumbe. Wezi wameingia katika makanisa matatu Kirinyaga kule, wameingia Riakiainia, Ndia constituency, Kirinyaga County, wakaiba equipment worth 950 million. Wameiba items ambazo ni kama microphones, mixers, keyboards, pianos, na baada ya yale wakachukua over 500,000 shillings and more than 200,000 shillings, na baada ya pale inasemekana pia kwamba hawakuacha communion na hawakuacha ile divai. Sasa walimimina divai na kukula sakramenti, kukula sakramenti na divai, sakramenti na divai, sakramenti na divai, na wakatoka na wakaenda zao.
Yeah. Sasa ni wakati gani ulivunja kanisa?
Kanisa.
Uliingia huko vipi?
Niliingilia kwa dirisha.
Kwa dirisha, alafu
Ukachukua nini na nini?
Hii generation yetu mapasta watasota, hawataamini.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. And before tuendelee mazee, thank you so much Wilson Ngati for supporting an episode. You can also support an episode by sending anything 10 shilling, 100 shilling to that till number mazee to support our YouTube channel right away. Thank you so much Wilson Ngati for the support. We really really do appreciate. Now, let's get into the topic of the day. Now guys, mazee, Kenya Gen Z bwana. Hata si Gen Z, Kenya bwana. Hey, unajua like growing up mimi nilikuwa najuanga church is an holy place, like you can't even dare, like hata huwezi enda kucheza hapo, ukienda hapo utasikia tu radi nini nini. But nowadays basi ni kama watu wana church imekuwa tu a normal place, like people are not even afraid of anything. Hata acha kuenda kucheza hapo, yani people are going to steal from church, yani unaibia Mungu live. Hey, wa Kenya nyinyi naye ni no too much. And not only that, unajua kuna kuiba sawa, kuna lakini unaenda unaiba alafu unachukua wine, unachukua wine, unachukua sacrament, una guy surely unajiwekea bahasha hapo unakula. Like yani apart from unaibia Mungu, alafu unapiga sherehe na vitu za Mungu. Hey, Wakenya nyinyi, you guys are too much. You guys are too much. Hey! Hey, bwana hapana, no, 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 no. Yani this is a situation like kwanza ina happen sana sana side za Kirinyaga huko. It has always been happening there. So Kenyans are shocked upon this story. I want you to listen to some of the Kenyans reaction, then we'll come back and talk more. Lakini hey, nyinyi too much. Don't forget to like, don't forget subscribe, and if you want to support the channel, that is the till number 3652967.
Us as Kenyans, we have stopped kuogopa.
What?
In Maandamano time, I just saw how Kenyans were standing up for themselves and no fear at all. Sasa nimeona thieves broke into a church. They went there, they stole Holy Communion wine.
Ooh.
They stole church equipment worth 950 shillings.
What?
950,000 shillings.
What?
And I was just thinking, can you imagine?
Even the wine, you've forgotten the wine. They stole the wine.
Church, kwanza wine ya church bana.
Eee.
Mimi hata siwezi ingia church kikiwa imefungwa.
Hey.
Kwenda kuiba.
I know.
That is wild. That is wild.
I know. You think it's desperation?
Hata it's not desperation, because if you think about what God can do to you, na uende pale bado uibe. Ah, we ni bazo.
You know, they'll argue and say, I'm in my father's house. This is
Ati my father's house, naibia babangu.
Si kuibia. I'm borrowing from my father's house. He knows my need. But then, we've gotten to a point as Kenyans where there's nothing sacred. Like Kitambo, there used to be this reverence for church, people of the church. These days, it doesn't seem like that's the case.
Watu hawaogopi bana.
Watu hawaogopi.
Because last time I was in church, the guy sitting next to me, I promise you alikuwa ananuka ba.
Hey.
Alikuwa analala. Si angekaa tu nyumbani, sasa unaenda church kulalia watu.
Wewe unasema mtu ametoka ba, kuna watu wanatoka church, alafu like a friend of mine legit alitoka church alafu akapost beer after ati lunch, anateremsha lunch na kibia.
We. Wewe si unachoma wewe.
That's why we've got No.
What is wrong with that? Unapatia mwili asante asante bwana.
Hapana, iko wapi difference? Alafu you have to think about it, Judgment Day. There's no sin that's going to be bigger than the other.
Three people broke into a church, stole equipment na hawakusamehea mpaka wine. Bro, mpaka wine. Wine. You cannot be serious. So they took goods worth, or rather equipment worth 950K, so close to 1 million.
Wakachukua keyboard, wakachukua speakers, wakachukua microphones, mixers, piano, zote zote. So amongst the three nikaa kuna mmoja alikumbuka, wa asi pia si uko na madrinks hapa hivi ndani. Wine pita naye. Sasa imagine watu jana Sunday walienda church, hakukula inaitwangaje hiyo communion. Na Kiswahili inaitwangaje? There's a name for it. There's a name for it. Imagine. Sasa watu jo wamepatiwa ile mkate peke yake bila wine. Mnataka watu wa church wanyongwe jo. Si hata mngesamehea mwache tu hiyo wine master. Mungeuza hizo vitu alafu muingie kwa wines mahali mnunue mzinga yenu. Hamsamei mpaka wine ya kanisa.
Tu ya kanisa, heshima ya kanisa tu hamna Mwashumbe kabisa.
Yaani nikwambia tu makanisa kwa hivi sasa you have to invest na security.
Inabidi.
Maanake back in the days pale tulikuwa tunajua kwamba basi kanisa hakuna mtu ataingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi ni kana kwamba people don't care anymore.
Wanaingia kwenye madhabahu na wanaiba.
Unaona, maanake ukiingia pale katika madhabahu na hata kando na kuiba vifaa vile ambavyo viko pale ndani. Divai pia unaibugia. Sakramenti pia unaibugia.
Imagine.
Jamani, haishibishi. Si chapati ile sakramenti.
Kwanza ni vidude vidogo tu
white. Kiweko katika mdomo kinayayuka.
Nilimwona Gen Z mwingine juzi, sijui aliona hiyo video.
Aliona video anafanya mbaya.
Amekusanya sakramenti, sijui kama Sijui kama anahusiana na pastor ama ni
anafanya mbaya. Unanunua, zinanunuliwa sakramenti. Kuna maduka unanunua sakramenti.
Jumapili, jana ilikuwa Jumapili, leo ni Monday. Jana kuna watu wametoroka na sadaka in Changamwe in a certain church. Jamaa wamekaa pale mbele, walikuwa watu wawili, Hata wao pia wakatoa sadaka. Kumbe wana time ile kikapu ya sadaka pale mbele. Sasa ile mchungaji anasema watu ombeni matoleo. Jamaa wakaspring chwa. Vikapu mbili gone. Na ni kanisa kubwa. Hao hiyo harakati yao au sijui nini kitambo watu wafungue macho na nini. Watu wale kwa pikipiki. Yaani tumefikia mahali we are stealing from God kabisa mchana peupe. But we blame Githinji. Yenyewe hii economy imekuwa very difficult. Watu mpaka sasa wameanza kuibia Mungu. Live live.
Alafu kuenda na speaker sikuuza. Nikamwambia jamaa, hii speaker najua mali nimeitoa. Leta 1500 sababu hii speaker sitaki kukuuzia, nitaikulilia nyakani. Ni mimi najua mali nimeitoa, sitaki kuuza. Lakini kaa nayo, nikipata pesa nitakuletea pesa yako nichukue speaker yangu. Akaniambia sawa, ukiingia na pesa yangu yenye nimekupatia speaker yako nitakupatia. So speaker iko. Alafu sasa nikachukua hiyo kamsalaba na hata ile nyingine ya chuma niko nayo.
Chukua, chukua, chukua. Ukaichukua?
Ile nyingine ya chuma nayo iko kwa nyumba yangu.
Unafanya nini?
Nilikuwa nimechukua wakati nilichukua hii. Hapana, hiyo ndio nilichukua kwanza.
Ila chuma. Ukweli.
Nikaweka kwa nyumba. Hata sasa hii iko. After that wakati niliingia huko tena, sababu nilikuwa nakulia miraa huko. So wakati niliingia Wakati niliingia Unajua nikachukua hii na speaker.
Unakulia miraa kwa kanisa? Ndio.
Lakini viti hapana.
Wewe chukua kiti hata moja?
Hata moja hapana. Sasa hapo kuna mwizi mwingine.
Unamjua?
Hapo sasa
Mwe ingie huko na nani?
Hakuna, ni mimi mwenyewe ndio maana unaona hakuna kitu vitu wangu vinapotea huko. Sababu kungekuwa kuna watu wanaingia kwa watu wafikiri vitu ingekuwa imepotea kwa nyingi sana.
Sasa wewe unafikiria
Ati kanisa inapangwa watu wenye wako na pesa mbele, wenye wako na pesa kidogo katikati, wenye hauna kitu unawekwa huko nyuma huko. That's why tulisema we left church but not God. Mapasta watasota hawataamini. Kwanza mniambie kwa nini kanisa zinakuwa mingi kuliko mashule? Kanisa zinakuwa mingi kuliko mashule ni kwa nini? Aro, unaenda hivi ati juu mtu amejua John 3:16 ati yeye ni pastor. Anafungua kazi kuibia watu. Mapasta ni wezi. Najua mko huku live online mnanisikiza, mlipuke. Ala. Ati kanisa mnaweka paka pochi la biashara. Na mwenye hajatoa anatangazwa kwa mic. Hiyo ujinga muache bwana. Pastor ni wezi. Najua mko huku mnanisikiza, nyinyi mikora. Mniombee mkitaka muombe ni chizi. Hiyo ni ujinga mnakuanga nayo.
Naye najua by the way ni in the coming years bana, ni kama kanisa zitapunguka kwa sababu Gen Z naye si watu wenye at like you unaweza wa expect kwa church. No, no, no. These people, they have read the Bible. Apart from reading the constitution, they have also read the Bible and they know what the Bible says. So huwezi wadanganya ati oh, unajua by the siku hizi kanisa mingi, na si kwa ubaya, ni biashara tu, they are doing business with the churches. So, na this is a generation that they know that hapa ku brainwash watu ni it's a lot of job. Hii ni kazi mingi bana, it's not easy. These people are smart than ever. Ndio maana unaona hata like they don't fear even the church, they can go and stealing. And I'm not saying that stealing in the church is a good thing. Hiyo ni mbaya bana, you can't steal From God. Huwezi ibia Mungu bwana. No, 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 no. Alafu to make the matter worse, unachukua the wine wewe pia wewe. Hey! No, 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 don't do that. But again, hii ile mambo ya brainwashing hiyo iliisha, trust me. Hiyo mambo ya kubrainwash, hiyo iliisha. Hiyo ni nakuhakikishia. Hiyo it will no longer be happening. Hiyo bad, hiyo ngumu. Pastor, ni either mta preach the real gospel ama mbaki na hizo kanisa zenyu peke yake. That is what the Gen Zs are saying. Yes, otherwise that is my opinion. Kama kawaida, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, and also if you want to support the channel, 3652967. See you in the next video. Goodbye.